Ukipita chukueni kwa mbele pale kuna ofisi zipo. Kwa hiyo tuna vipindi mbalimbali ambavyo tunavirusha, ni online TV bado, lakini tunaelekea kwa TV kawaida. Lakini kwa kuwa tuna vipindi ambavyo vingine ni vizuri vinatuhusu sisi pia, nikaona ni vyema nisimame ili niweze kuwashirikisha kama kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia leo tumekuja kuchukua kipindi huku kwa sababu tuna kipindi ambacho kinaanza Jumapili hii. Ni kipindi cha Kutoka Ibadani, kinaitwa Kutoka Ibadani. Kwa hiyo ukiingia YouTube utatafuta Kismaty TV, utaona pale kuna vipindi vingine vingi vinaendelea, lakini pia kuna kipindi cha michezo, kuna vijana na mahusiano, lakini pia kuna kipindi kipya ambacho kinakwenda kuanza Jumamosi ijayo ambacho kitahusu watoto wetu kwa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Hiki kipindi kinaitwa Tik Talent, Jikubali, onyesha kipaji chako. Tutawahitaji watoto ambao kidogo wamepevuka waje kujifunza jinsi ya kutangaza, waje kujifunza mambo mbalimbali yanayohusiana na radio na TV, maana pale tuna studio, wanaweza wakapata fursa ya kuingia studio wakajifunza namna ya kutangaza, lakini pia kutakuwa na vipaji vya kuimba na kadhalika, vipaji vingi. Kwa hiyo tunakukaribisha mzazi, mlete mtoto wako tuje tuanze vipindi hivyo, na nyinyi mtakuwa mnaviangalia. Havitakuwa vinavunja maadili, vitakuwa ni vipindi vizuri ambavyo vitawajenga, wataongeza ujasiri, lakini pia mwisho wa siku kuweza kutimiza ndoto zao. Kuna watu wengine, watoto wengine wanapenda vitu fulani, kwa hiyo tunawakaribisha. Kama utakuwa uko tayari, basi utaniona mimi alafu nitakuandikisha na baadaye tutaenda kuongea na mzazi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini pia TV hii tunajishughulisha pia na kushuti video katika maharusi, katika harusi, lakini pia katika send off, matamasha mbalimbali. Kwa hiyo tunawakaribisha mno, bei zetu ni nafuu kabisa na Mungu awabariki. Usisahau kuingia Kismaty TV. Nina kipindi changu cha michezo, tafadhali ukienda pale ukalike, ukashare na kusubscribe, basi utakuwa unanisaidia mimi kuweza kufikisha ujumbe katika jamii. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia na kipindi chetu hiki cha imani, tutakuwa tunaita wachambuzi wa dini na nini wa mambo ya Mungu, tutawaalika kama mpo ambao mnaweza mkajieleza vizuri kuhusu Mungu na imani yako, basi tutakuwa tunawaalika, tunakuja kufanya mahojiano, na wakati mwingine tunaweza tukafanyia huku huku. Karibuni sana, tunaomba ushirikiano wenu na Mungu
Amen.